Na kila jambo juu ya maisha yake litafanikiwa, na kila jambo juu ya maisha yake litafanikiwa. Hakutakuwepo na kitu kinaitwa roho ya kutofanikiwa. Maana yake katika maisha yetu wengi tumekuwa tukipambana sana na kukemea roho, sijui na roho ya kutofanikiwa. Sio kwamba hauna roho ya kutofanikiwa, bali kuna kanuni ambazo umefanyaje, umezivunja au umezivunja, na ndio maana maisha yako hayafanikiwi. Sio kwamba nina roho ya kukataliwa, wala sio kwamba nina roho ambazo zinanifelisha, bali kuna kanuni nimeziacha nyuma. Bwana asifiwe. Anza tu leo, anza tu leo kutafakari sheria ya Bwana, alafu nakupa mwezi mmoja, matokeo utakayoyaona utakuja kutoa ushuhuda mwenyewe baadaye. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunaona watumishi wa Mungu wote katika Biblia walitembea katika kiwango tunachowaona wanatembea nacho, kwa sababu walikuwa wanakaa uweponi mwa Mungu siku zote, wakati wote, kila muda, kila saa, na walikuwa ni wajibu wake. Bwana asifiwe sana. Sasa ninapoendelea na pointi yangu ya tatu, dumu katika kumtafuta Mungu. Dumu katika kufanyaje? Kumtafuta Mungu. Na hapa naomba tusome katika ile Zaburi au tuanze katika Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 10. Ile Yohana sura ya 15 na ule mstari wa ngapi? Wa 10. Bwana asifiwe. Tumefika sote katika Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 10, na unasema hivi: mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Manake ndio maana pointi yangu hapo naona kabisa imeangazia kabisa kudumu katika kumtafuta nani? Kumtafuta Mungu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo hapa tunakuja kuona kabisa, utaendelea na kutafuta hapo mstari Zaburi ya 119 mstari wa kwanza hadi wa 8, na wewe ni namba sitausoma, lakini utaweza kuusoma mwenyewe hapo baadaye, au unaweza ukaandika ukaendelea kufanyaje kusoma hapo baadaye, si ndio? Lakini tunapoendelea pointi ya nne tunaangalia acha kuji Bwana Yesu sana. Pointi ya nne inasema hivi, acha kujisahaulisha, yaani kuwa watu anajua anachokifanya, si ndio? Na anajitoa akili. Nadhani hili nilielezea huko nyuma na nitaliacha katika kipengele hicho, lakini huku nilikuja kulielezea kwa undani zaidi katika peji yangu ya tatu. Bwana Yesu sana. Na hapa tunaangalia, lakini tuangalie Yesu mwenyewe anahitaji nini juu ya maisha yetu. Yesu mwenyewe anahitaji nini juu ya maisha yetu? Bwana Yesu sana. Na hapa nimebakiza dakika kidogo, dakika zangu 5, nadhani nitakuwa sijamaliza, lakini nitaishia pale ambapo nitakuwa nimefanikiwa kufika, ili sisi tuingie katika maswali. Bwana asifiwe sana.